Kwanza amekupa akili ya kufanya chochote kile, lakini cha kwanza mtangulize Bwana.
Amen.
Ukitaka kufanikiwa, mtangulize Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na pia tunaambiwa, maneno ya Mungu yanatuambia na kwamba pasipo yeye hatuwezi jambo lolote. Pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Maana yeye akikaa ndani yetu na sisi ndani yake, hapo tutafanikiwa, tutazaa matunda. Tukimtanguliza yeye tutafanikiwa.
Amen.
Lakini pasipo yeye, hata ufanye nini, mwana wa Mungu, hutafanikiwa.
Amen.
Pamoja na kusoma, pamoja na madigrii, pamoja na taaluma ambazo unazo, bila kumtanguliza Mungu hutafanikiwa. Amina, wana wa Mungu.
Amen.
Kwa lazima tumtangulize Mungu kwanza. Katika mafanikio yoyote lazima tumtangulize Mungu kwanza. Ndio hata kwenye familia, kitaka kuwa na familia bora, lazima mtangulize Mungu kwanza. Tangulize Mungu kwa ajili ya familia yako. Kitaka kuwa na kazi ambayo inakuletea faida, tangulize Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Maana ukimtanguliza Bwana utakumbuka kutoa fungu la 10. Ukimtanguliza Mungu utakumbuka pale unapoanza shughuli yako mara ya kwanza, utakumbuka kutoa malimbuko. Ukimtanguliza Mungu utakumbuka kutoa sadaka ya shukrani kwa ajili ya kazi ile ambayo umeianzisha. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tukimtanguliza Mungu katika kila eneo, utamuona Bwana katika maisha yako.
Amina.
Maana anatuambia kwamba pasipo yeye hatuwezi neno lolote. Pasipo yeye hatuwezi. Yeye ndiye tegemeo letu. Pasipo yeye hatuwezi.
Amina.
Kanisa, pasipo Mungu hatutaweza.
Amen.
Pasipo Mungu hatutaweza. Tutaweka mipango yetu, tutaweka ratiba, tutapanga vile vitu tunavyotaka, tutapanga vitu tunavyovitamani, tutaweka ramani, lakini bila kumtanguliza Mungu hatutafanikiwa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, wana wa Mungu.
Amen.
Kwa sababu tuko hapa duniani na yule azuiaye yuko hapa duniani. Tusipomtanguliza Bwana hatutatoboa, hatutatoka.
Ndio. Amina.
Azuiaye na yeye yuko hapa anazunguka, na yeye sisi tunapanga mipango yetu, na yeye anaweka mikakati yake ya kuzuia. Kwa hiyo tukikaa mbali na Mungu hatutafanikiwa.
Ndio.
Tukimwacha Mungu nyuma hatutafanikiwa. Lazima katika kila hatua, kwa kile chochote ambacho unachokifanya,